Kwingineko, tukizamia masuala ya elimu, vyuo vikuu vya umma vinakabiliwa na upungufu wa karibu shilingi bilioni 29, huku taasisi za elimu ya kiufundi TVET nazo zikikabiliwa na upungufu wa mabilioni ya fedha za ufadhili. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma na usimamizi wa elimu, waziri wa elimu Julius Ogamba amesema kwamba hali hiyo inachangiwa na mgao mdogo wa fedha katika bajeti. Andrine Kilemi na mengi zaidi.
Upungufu wa shilingi bilioni 28.9 katika ufadhili wa vyuo vikuu vya umma pamoja na upungufu wa takriban shilingi bilioni 15 wa masomo ya TVET umeibua upya mjadala kuhusu ufadhili wa taasisi za elimu ya juu nchini.
What are the plans to assist or to encourage our TVETs to do income generating projects that can earn whatever is given to them by the government to the institutions? Because they are doing technical trainings and they can use whatever training they are doing to earn something.
Akifika mbele ya kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma kuhusu utawala na elimu, waziri wa elimu Julius Ogamba amesema changamoto inayokabili vyuo vikuu si kuchelewa kwa utoaji wa fedha pekee, bali ni pengo kubwa kati ya fedha zinazohitajika na zile zinazoidhinishwa kwenye bajeti.
If we can get boats for Kalau and mattresses and gas, some 2 billion to go to such places, surely we can get money to give these students.
It has been a problem in the sector for a very long time that at whatever amount that we request, because of financial constraints, we do not get what is required. So therefore, there is always that shortfall. That is a problem that we are now tackling as a ministry to find out what can we do to ensure that this problem does not continue being a problem for us in the sector.
Chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, wizara ilihitaji shilingi bilioni 29.9, lakini ikaidhinishiwa shilingi bilioni 18 pekee. Wanafunzi wanaosoma chini ya mfumo wa zamani walikumbwa na upungufu wa shilingi bilioni 17.4. Kwa jumla, vyuo vikuu vilihitaji shilingi bilioni 70.3 kwa ufadhili wa masomo na ruzuku, lakini vilipokea shilingi bilioni 41.2 pekee na kusababisha upungufu wa shilingi bilioni 28.9. Hata hivyo, wabunge walielezea wasiwasi wao kuhusu kupungua kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na taasisi za TVET, wakihusisha hali hiyo na upungufu wa mgao wa fedha pamoja na kucheleweshwa kwa ufadhili wa wanafunzi.
We have some institutions which initially had 800 students when they were beginning, but now the rate of drop is very high, from 800 to around 300, from 700 to around 200.
Kamati hiyo pia iliibua wasiwasi kuhusu miradi ya vyuo iliyokwama, wakiikosoa serikali kwa kutumia mabilioni ya pesa kwenye shughuli za kisiasa wakati vyuo vinataabika.
Why should you have 5 projects, ongoing projects worth over 3 billion, yet you can complete the rescue center, go to the next, at least complete it?
Chair, I think we have, as a committee, insisted that there should be no more new projects started by these institutions before they complete the stalled ones.
Kwa wabunge hawa, changamoto ya elimu ya juu si tu ukosefu wa fedha, bali pia ni kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa zinatumika kwa uwajibikaji na kuleta manufaa kwa wanafunzi na taasisi za elimu. Andrine Kilemi, TV47.